Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Leo pia ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tunakutana kwa ajili ya kufahamishana zile taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa kutoka kwenye magazeti yetu kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Asubuhi tulivu kabisa, niko na gazeti Mwananchi, lipo gazeti Thecitizen mkononi mwangu pamoja na gazeti Mwanaspoti. Ninachokifanya ni kupita kwenye kurasa za kwanza na za mwisho, lakini pia rahisi kwako kujipatia gazeti lako popote pale ulipo, ni rahisi sana kwa muuzaji aliye mtaani kwako, lakini pia hata kwa njia ya mtandao. E-gazeti, unapakua application ya e-gazeti kwenye simu yako na unapata urahisi wa kujisomea, lakini pia hata kwa njia ya website kupitia www.egazeti.co.tz. Iko habari njema ambayo pia nitakufahamisha, wala usihofu. Cha msingi endelea kubaki pamoja na mimi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwananchi kwa siku ya leo. Leo ni siku ya 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Acha nikupitishe kwenye ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwananchi kwa siku ya leo na sababu ambayo itakufanya ujipatie nakala yako ili uweze kupita kwenye kurasa zote, maana habari ni kemkem za kina na za uhakika zaidi. Wagombea wakutana na kiunzi cha pili NEC ni cha kurejesha fomu, lakini pia kupambana na mapingamizi kabla ya kuanza kwa kampeni kesho. Umenipata vizuri? Joto la ushindani majimboni usipime. Tume yataka wasimamizi wa uchaguzi wawe ofisini muda wote. Habari hii unakutana nayo ukurasa wa 4 kwa kina zaidi. Sasa kuna habari picha hapa inaonyesha wagombea mbalimbali ambao wamejitokeza kuwania nafasi ya urais. Acha kabisa. Mume adaiwa kumuua mke kwa wivu wa mapenzi Dar es Salaam. Moja kati ya habari ya kusikitisha ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, gazeti Mwananchi. Bayern ni sherehe tu kila siku, lakini iko taarifa kwa upande wa Yanga. Safu ya viungo iko vipi? Jipatie nakala yako. Kuna habari picha hapa inaonyesha mazoezi. Kiungo wa Yanga anaitwa Zawadi amemiliki mpira mbele ya wenzake, yuko Farid Musa, Kibwana Shomari pamoja na Yasin Mustafa wakati wa mazoezi ya timu hiyo yanayoendelea katika uwanja wa Chuo cha Sheria Dar es Salaam. Bwana, Yanga inajiandaa kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, iko vizuri kabisa hii hapo. Upande wa gazeti Thecitizen, habari za Kiingereza hizi, kubwa zaidi ni kuhusiana na nani ni nani kati ya wagombea ambao wanakutana na kiunzi cha NEC, iko hivyo. Na kesho tarehe 26 ya mwezi wa 8 ndo kampeni rasmi, kipenga kinapigwa. Sasa inabidi ufahamu mengi zaidi ambayo yameandikwa upande wa gazeti Thecitizen. Lakini pia TCCA imetoa sheria mpya kwa wamiliki wa drone ama zile ndege ambazo zinaruka bila rubani. Umenipata vizuri? Kwa ajili ya kuchukua matukio mbalimbali kama kamera. Iko hivyo bwana. Kuna sheria mpya zimewekwa, usirusherushe tu kienyeji. Hakikisha unapata nakala yako unayafahamu haya kwa kina zaidi. Ukurasa wa pili iko taarifa kuhusiana na mume kumuua mkewe kisa wivu wa mapenzi. Habari hii inatoka Dar es Salaam. Ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Thecitizen. Lakini pia Thecitizen ukurasa wa mwisho kuna habari picha hapa inaonyesha Yanga wamewaalika Burundi. Na hii habari picha inaonyesha wakiwa kwenye mazoezi, wamekamilika, wako kamili gado. Jipatie nakala yako bwana, ukutane na hizi habari za michezo na burudani upande wa gazeti Thecitizen ukurasa wa mwisho. Lakini pia Mwanaspoti, kubwa la michezo nchini Tanzania, gazeti lenye ruhusa ya kukata kiu ya michezo pamoja na burudani. Bwana, Simba yawatisha makocha, habari kamili ukurasa wa pili. Lakini kumekucha Jangwani, Senzo afunguka mazito, habari kamili ukurasa wa pili. Lakini kuhusiana na Kings of Europe, Mwamnyeto akimbia warembo wa Bongo. Sababu ni nini? Jipatie nakala yako. Ukurasa wa mwisho gazeti Mwanaspoti, habari za michezo na burudani. Tukianza na tetesi za mastaa majuu, Barcelona wanamtaka Dybala nafasi ya Messi, imeandikwa hivyo. Lakini Bayern wabeba taji Ulaya bila kufungwa, acha kabisa.